Kamata vinywa na vitasema yale yote yaliyofanyika silini. Atakamata haya yaliyoongeleka ni kwa mafumbo. Hata akienda mahakamani kesi watashinda. Watashinda, yani kwamba Pauline alikuwa anaenda kunya, Pauline alikuwa anaenda kukata gogo, Pauline alikuwa anaenda kuchimba dawa. Haya yanayo nasema Mungu atakamata vinywa yataongea, na sio vinywa tu vya hawa wa chini chini wadogo wadogo, ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi.
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura. NASISI tumo. Tumo na hii tumo. Dola ni nini?
Unajua, unaweza usielewe hapo, sikia kwamba najua kilichofanyika, hatujui ba mdogo, tunatamani tufafanuliwe kwa sababu hatujui, labda je kule polini mtu alikuwa anaenda kuchimba dawa kunya, yani alikuwa anaenda kunya kule polini. Lakini pia unakuja unaunganisha na hii kauli ya kwamba mimi ndo niliyekuwa naongoza kile kikosi cha chinja chinja. Halafu sio chinja chinja tu, kuna kitu cha kunoti hapo kwamba kuna watu walikuwa hawavai sare za CCM tena. Kuna watu walikuwa hawavai sare za CCM. Kwa hiyo kutokuvaa sare za CCM na chinja chinja, kwamba ilikuwa mtu asipovaa sare za CCM anachinjwa au yani ilikuwaje? Yani unalazimishwa, yani hatujui. Lakini mwingine anakuja anaibuka au chinja chinja, au alikuwa anachinja chinja kuku CCM, labda ilikuwa inajihusisha na yani ilikuwa na kikosi cha kuchinja kuku, au ilikuwa inachinja kuchinja kula, sasa kula wanachinjaga chinja chinja au kuchinja nguruwe, kwamba CCM wanajihusisha na uchinjaji wa wanyama. Nitasoma katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 8. Biblia inasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anamjibu hivyo Mungu. Mstari wa 10 anasema hivi, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhi. Anaulizwa, yuko wapi ndugu yako? Anasema, kwani sijui mimi. Anasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yako? Kama vile ambavyo watu wanakuwa wanauliza, yuko wapi Soka na wenzake? Wamefanywa nini? Sijui.
Hey. Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi, inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu, na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamehe pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatusamehe baada ya kutusaidia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Marco Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Utenguzi wa DC wa Longido umekuja muda mfupi baada ya kusambaa kwa video.
Mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu Mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndiyo iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata huko kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo.
Ushahidi haujatosheleza. Yaani kwa sisi hapa ushahidi haujatosheleza, na kwa sheria zetu hizi ushahidi haujatosheleza. Hajasema kwamba polini kule alikuwa anaenda kufanya nini. Hajasema Unaona, hajasema alikuwa anaenda kufanya nini. Ushahidi haujatosheleza kwamba labda ndo wanaohusika na kupoteza watu na kuua watu wanaopatikana polini humo, wameuawa, sijui wanapatikana wamejeruhiwa. Ushahidi haujatosheleza. Kwa hiyo hahusiki moja kwa moja. Na bila shaka hakuwa peke yake kama anavyoongea hapo. Anasema na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo wako wengine ambao bado hawajajulikana. Aliyejulikana ni huyu mmoja, ambao hawajajulikana hatujui ni wangapi. Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo. Mbona huyu anaweza kasaidia? Yaani kama na yeye, yani kama ndo haya ambayo yanatumiza leo, mbona anaweza kasaidia? Lakini tukienda kwenye sheria zetu mahakamani watasema oh, akusema kwamba polini kule alikuwa anafanya nini, alikuwa anaenda kunya. Unajuaje polini alikuwa anaenda kuchimba dawa hapo mahakamani? Polini kule alikuwa anaenda kuchimba dawa, alikuwa anaenda kunya tu kule. Maana polini kunakuwa na mambo mengi. Alikuwa anaenda kufanya matambiko ya kuchinja nguruwe na mbuzi, alikuwa anafanya matambiko. Lakini sasa mpaka kupita bila kupingwa na matambiko na kwenda polini kunya inahusiana nini? Aya, alikuwa anaenda polini kunya, lakini kupita bila kupingwa hii imekaaje? Kikosi cha chinja chinja alikuwa anachinja nini? Kula watu, kuku, alikuwa anachinja binadamu, nguruwe. Tukiwapoteza msiwatafute hapo, nguruwe hazitumii simu tena. Wanaoongea ongea mtandaoni, wanaohangaika kumtusi rais, tukiwapoteza msiwatafute. Nguruwe haziwezi kutukana. Unajua tu kabisa kwamba mtu ukimwambia ukweli, ukimwambia wewe unakomwe, anakuwa anaona umemtukana, anakasirika. Kama ni ukweli, yani kama ni uongo, sizichukuliwe hatua. Na ndio maana unaona yule kijana kwa haraka sana, yani ilivyoonekana amechoma picha ya rais, kwa sababu hiyo inajulikana ni kosa. Haraka sana kaenda akakamatwa, yani kihalali kabisa, yani akakamatwa kihalali kabisa. Lakini waliona ameshinda hapa. Kilichotokea hatujui. Na unaona kabisa kwamba hii hapa ilikuwa ni kosa. Na ndio maana akafanya nini, akachukuliwa hatua. Lakini haya mengine ambayo unakuta kwamba mara mtu kapotea, mara sijui kapatikana, sijui amepigwa, unaweza basi kuna ukweli katika yanayoongea, na ukweli unauma. Sio tusi, ila unauma unapoambiwa ukweli. Kilichokuwa kinatakiwa ni kubadilika tu, kwamba sasa hivi alimada mtu nimeelekezwa, sasa naacha kufanya hiki, ngoja nifanye hiki. Unajifikiria polini tena, huyu chinja chinja, kikosi cha chinja chinja. Kwa hiyo kuku zilikuwa zinachinjiwa polini. Kuku sio CCM tena hapa, mema serikali na yaani ni serikali. Unakuja unafikiria, watu wanalalamika, polisi wamehusika kufanya nini? Wanahusika kupoteza watu, polisi wanahusika kuteka watu. Yanayoendelea, watu wasiojulikana hawajulikani. Jeshi la polisi linatafuta watu wasiojulikana, jeshi la polisi linatafuta watu, wanalalamika, polisi wanahusika. Unakuja unafikiria, sasa kama polisi wanahusika watu wasiojulikana, ina maana itakuwa ni kesi ya nyani kwa ngedere. Ina maana hakuna ambacho kitakuwa kinafanyika. Lakini polisi si wanaendelea kuwatafuta watu wasiojulikana. Lakini unaona hawajulikani, hawajulikani, waendelee kujulikana mpaka leo. Lakini sasa hivi wanaeleza kwamba sehemu fulani ndipo ambapo nilipelekwa Oysterbay, kwenye karakana la kituo cha polisi Oysterbay nilipelekwa pale. Lakini bado naona watu wasiojulikana hawajulikani. Yaani hadi kwenye kituo cha Oysterbay, kituo cha polisi, bado watu wanaenda pale, watu wasiojulikana, sio wanaenda kimzimu mzimu, yani kama vile kwenye video kwamba wanaenda bila kuonekana, hawaonekani. Haya, mpaka anatoka pale hawajulikani. Uchunguzi unaendelea, unafanyikaga we mpaka leo. Yaani unafanyikaga uchunguzi, hawajulikani. Lakini sasa hivyo unakuta anasema kwamba jeshi la polisi lililomteka mimi ndio lililomteka na Soka. Tusipepese macho. Mbona achukuliwe hatua huyu mtu ameongea hivi, achukuliwe hatua. Anamaanisha kile alichoongea, watu wasiojulikana Watu wasiojulikana, ina maana kama wako kwenye jeshi la polisi, kama ni jeshi la polisi, tutaendelea kupoteza muda. Tutaendelea kupoteza muda na tutaendelea kupotea mpaka sisi akina Modesta ambao tutakuwa tunaongea tutapotea tu kama ni wao. Unakuja unakutana na huyu askari mwingine na yeye anasema hivi, unafikiria wewe Mungu, tuko salama kweli? Damu ya mtu ni nzito kuliko maziwa mgando. Kwani mimi ni mlinzi? Ni mlinzi wao? Mimi namlinda kila sehemu. Sijui kwa kejeli na kwa dharau. Lakini Mungu anamwambia Kaini, anasema tazama umefanya nini? Tazama damu ya ndugu yako inanililia. Kama hiyo damu ilikuwa inasikika masikioni kwa Mungu, basi kaa ukijua damu ya mwanadamu siku zote, damu ni nzito, damu ya mwanadamu inapiga kelele. Hauwezi ukaondoa uhai wa ndugu yako na ukawa salama, hauwezi. Damu ya mwanadamu siku zote inalia, inavyokuwa inalia, inapiga kelele kwenye masikio ya Mungu, hata kwenye masikio ya yule mtu aliyemuua itakuwa inapiga kelele na itakuwa inakulevya. Unajikuta kama unachanganyikiwa, basi utajikuta unalopoka yale uliokuwa umeyafanya bila wewe mwenyewe kujua.